Hili ndilo eneo lililotokea ajali hii, maeneo ya karibu na daraja linalotenganisha vijiji vya Maili Kumi na Segera ilivyopo hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, iliyopelekea watu hao 11 kupoteza maisha na wengine 13 kujeruhiwa na kuleta simanzi kubwa kwa wananchi wa maeneo haya na vijiji vya jirani. Na hapa baadhi ya ndugu waliopoteza wapendwa wao wakiwa kwenye nyumba za msiba pamoja na mashuhuda wanaelezea kwa uchungu hali ilivyokuwa.
Ajali hii bwana imetokea baada ya hii basi Tata kuanguka. Baada ya kuanguka ilikuwa barabarani. Mashuhuda tulipokuja hapa kuangalia, na unajua ile basi kidogo ilikuwa imekaa pembeni, watu gari ya kutoka huku juu hawaioni, naona na dereva akitokea mwenye lori kule juu hawezi kuona kitu gani kimetokea huku chini. Kwa basi ndo akawavaa marehemu, tukawa imetokea kama hivyo.
Ajali ile ilikuwa ni pembezoni mwa barabara. Kwa wanakijiji wengi wa Maili Kumi walitoka kwa nia ya kwenda kuwasaidia wenzao ambao wamepata ajali ile. Ndipo ilipotokea semi ambayo imebeba simenti kuelekea Arusha. Badala yake ile semi haikuja kwa tahadhari, imefika pale ikaingilia tena watu ambao wamesimama pembezoni mwa barabara, na kwa kweli imeua vijana wetu wengi.
Tulifunga safari hadi hospitali ya halmashauri ya mji wa Korogwe kwa maana ya Magunga iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga na kuongea na mganga mkuu wa hospitali hii pamoja na majeruhi wa ajali, na hapa wanaelezea.
Maiti 11 na tukapokea majeruhi 13. Katika hao majeruhi 13, wanne tuliwapeleka Bombo siku ile kwa sababu walikuwa wamevunjika vunjika sana.
Ilikuwa muda wa saa 2 na saa 2:30. Nimefika pale Mabombani, nimepata taarifa kuna gari imebondeka. Nikafika pale kweli, tukaendelea kuokoa ndugu zetu pale. Ile gari haikuwa na majeruhi yoyote, tumejifanikiwa kuokoa, hamna aliyeumia. Baada ya kumaliza, likaja lori halina breki, likavamia ile gari, likavamia na wale ndugu zetu ambao walikuwa wanaokoa wenzao.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani akiambatana na wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya za Handeni na Korogwe, hapa anatoa salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga Afande Almachius Muchunguzi akikiri kutokea kwa ajali hiyo.
Tunajua Mwenyezi Mungu amenusuru vijana wengi, lakini pia imempendeza akawa amewachukua vijana 11. Ni uchungu kwa sababu ni nguvu kazi, ni vijana ambao wana nguvu zao na ndio wajenzi wa taifa hili. Mimi naleta salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa pole sana kwa familia na ndugu na jamaa, lakini ametoa pole kwetu sote kwa sababu huu msiba ni wa kwetu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linamsaka dereva anayejulikana kwa jina la Baraka Melkisedeki, kwa jina lingine Ulio, aliyekuwa akiendesha gari lenye namba T 782 BTU aina ya Volvo, kutokana na kugonga watu waliokuwa pembeni mwa barabara wakiangalia ajali iliyokuwa imetokea katika eneo la Chang'ombe, kata ya Segera, wilaya ya Handeni, ambapo gari namba T 720 EJP aina ya Tata basi lilikuwa limeteleza na kuacha barabara bila kusababisha madhara yoyote kwa binadamu.